Asante sana Nelson Munema. Na mtazamaji, ni kukaribisha katika habari za michezo na burudani. Utakuwa nami Pauline Mvungi. Karibu. Mwanariadha nyota wa Tanzania Gabriel Geay ameendelea kupeperusha vyema bendera ya taifa baada ya kushika nafasi ya kwanza katika mbio za Daegu Marathon zilizofanyika nchini South Korea. Geay aliibuka mshindi kwa kutumia muda wa saa 2 na dakika 8 na sekunde 5, akionyesha kiwango cha juu cha ushindani, uthabiti na uzoefu mkubwa katika mbio za kimataifa. Ushindi huo unamfanya kutetea ubingwa wake kwa mara ya pili mfululizo, mafanikio yanayoendelea kumweka katika ramani ya wanariadha bora duniani katika mbio za masafa marefu. Geay pia anashikilia rekodi ya taifa ya marathon saa 2 na dakika 3 aliyoiweka mwaka 2023 katika mbio za Valencia Marathon, mafanikio yaliyoimarisha hadhi yake katika riadha ya kimataifa. Hongera Geay kwa ushindi huu mkubwa na kwa kuendelea kuiwakilisha Tanzania kwa mafanikio makubwa duniani. Mkutano mkuu wa mwaka wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania maarufu kama SHISAMA umefanyika wilaya ya Bagamoyo katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA, ukiwa na lengo la kuwakutanisha wadau wa sanaa na wasanii kutoka kadi za maonyesho ili kujadili fursa mbalimbali zilizopo kupitia kazi zao. Akizungumza wakati wa kilele cha mkutano huo, Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania Dr. Cynthia Henjewele amesema mkutano huo ulikuwa ni muhimu kwa wadau wa sanaa kukutana kwa pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili.
BASATA bado la kwenu. Mialiko. Mialiko kwanza inakuja muda mfupi sana. Tukiliongelea lile la India, nilipigiwa simu nikaambiwa tunahitaji majina dakika 5 hizi, waliokuwa na passport, waliojitosheleza waweze kusafiri. Dakika 5. Ni bahati nzuri nilikuwa naibu katibu. Ukipiga kwa simu kwa huyu hana passport. Ukipiga simu kwa huyu hajajiandaa. Simu nyingine wengine hawapatikani. Dakika tunapata muda mfupi sana wa taarifa. Juzi mmetuita ma MC, ma DJ na washereheshaji wote twende Karimjee. Can you imagine? Saa 5 usiku, si saa 6 naambiwa kesho zoezi limeahirishwa.
Chama cha soka wilaya ya Nzega Nzedifa kimeagiza timu zote za mpira wa miguu zilizopo wilayani Nzega kuhakikisha zinasajiliwa BMT na kujiunga rasmi na chama hicho ili ziweze kushiriki mashindano ya ndani na nje ya wilaya. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza kwa niaba ya chama hicho, afisa habari wa chama cha soka wilayani Nzega, Happiness Suleiman, amesema kuwa timu zote zinatakiwa kuwasilisha katiba ya timu, barua ya maombi ya wanachama, muhtasari wa uchaguzi wa viongozi pamoja na nakala ya cheti cha usajili wa BMT kwa timu ambazo tayari zimeshasajiliwa.
Chama kinawaelekeza wadau wote wenye timu za mpira wa miguu aidha ziwe zimesajiliwa BMT ama bado hazijasajiliwa ili kuendelea kujihusisha na mpira wa miguu sharti zitambuliwe na Nzedifa. Lakini pia ili kuwa mwanachama wa Nzedifa, timu ziwasilishe nyaraka zifuatazo kwa katibu wa Nzedifa: katiba ya timu, barua ya kuomba uwanachama, mhitasari wa uchaguzi wa viongozi pamoja na faili liwe juu liandikwe jina la timu.
Katika hatua nyingine, amefafanua kuwa timu zitakazoshindwa kutekeleza agizo hilo hazitoruhusiwa kushiriki mashindano yoyote yanayosimamiwa na chama. Hata hivyo, timu ambazo bado hazina usajili wa BMT zitapewa nafasi ya mwaka mmoja kushiriki mashindano mbalimbali ya wadau wakati wakiendelea kukamilisha taratibu zao.
Timu zitakazojisajili Nzedifa ila zikawa na usajili BMT zitapata fursa zote zitakazopatikana ikiwemo kutambuliwa kama mwanachama wa Nzedifa. Timu zitakazojisajili Nzedifa ila zikawa hazina usajili BMT zitapata fursa za kushiriki ligi za wadau. Lakini pia ikumbukwe na fursa hii ya usajili ambayo imetolewa, mwisho wake utakuwa ni mwezi wa 4 ambapo hakutakuwa na pesa yoyote ya kutozwa. Zaidi unakwenda kusajili timu yako bure kabisa.
Juma Mohamed, Channel 10, Michezo.
Na mtazamaji, tumefikia tamati upande wa habari za michezo na burudani. Nikurudishe kwake Nelson Munema apate kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo. Asante.